Leo ni kali sana, nimekuletea bonge la movie mzuri sana, najua utakuwa unaipenda. Kama ndio mara kwanza kufika hapa, finya neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kumbuka kulike hii video, kucomment hii video. Movie inaanza hapa na msichana. Hapa naangalia mama yake, inaonekana kwamba kwa mama yake kwa hali mbaya sana. Analeta dawa akamwambia mama, kunywa hii dawa ya kienyeji, unaweza pona haraka. Hapo muda sio mrefu mama akamkubali, akakunywa hii dawa. Huyo mtoto akafurahi sana kwa sababu mama yake amekunywa hii dawa, lakini ilikuwa kali sana. Upande wa pili tunakutana na huyu mama sasa amepona, baada akakuja kuomba kazi. Kasema mimi naomba kazi. Akasema unajua kufanya kazi? Kasema mimi najua. Kasema hakuna shida, hapa kuna kazi ya kupika, kusafisha nyumba, kufanya chochote hapa nyumbani. Sina mfanya kazi mwingine. Mama akakubaliwa, akapiga magoti akashukuru. Kasema lakini na mtoto wangu nataka tu kama inawezekana nimlete. Okay, hapo hakuna shida, lakini hakikisha mimi niko na mtoto hapa nyumbani. Akasema hakuna shida tu, hakuna shida kama uko na mtoto na yeye nitakuwa namfulia manguo. Akasema asante sana, anashukuru, ajaambia kitu anataka kuambiwa. Kasema hapana, nataka nikuambie mtoto wangu ni mkali sana. Akisema mnanyamanza, akisema mnanyamanza. Sitaki kubishana hapa. Anakuanga mkali sana. Upande wa pili tukamkuta mama akiwa anamwambia mwana, akasema mwanangu, nimebarikiwa tu, nimepata kazi. Kwa kweli Mungu tukimuomba nasikia maomba kanayajibu. Mimi nimepata kazi. Hapa mtoto akafurahi sana akasema mami, na mimi nimefurahia tu kwa umepata hiyo kazi. Utakuwa unanipia tu nirudi shule. Akasema mtoto wangu wewe usijali. Ikabidi aondoke waende pale ambapo wamepatiwa kazi. Pande ya pili tukakuta wameingia hapa sebreni, wanaongea akasema wewe ndio mtoto wangu nilikuwa nakuambia. Amekuja na nguo zake zote, amekuja tu tuishi hapa pamoja. Mama akasema okay, asante sana. Mimi nimependa tu. Pande ya pili kuonyesha chumba cha kulala, wamefika. Walianza kulala, akasema chumbani ni kizuri sana, wanapiga kila, akasema hapana. Mwanangu toka hapa tuende tukaanze kazi. Upande wa pili tunakutana na yule mwana akawa anafanya kazi hapa. Kwa hiyo mwana ingia sasa anaitwa Janet. Huyo mfanyakazi akakuja kumkumbatia kwa furaha sana. Janet akasema hapana, wewe unaonekana kama ni mchafu. Unakuja kunichukua kama nani? Akasema mimi ni mfanyakazi hapa nyumbani. Mama yako ndiye akatuajiri kazi hapa. Akasema hapana, mimi nataka uchukue kilicho chako utoke hapa uondoke. Haraka haraka. Vipi? Akasema hapana, mimi siwezi ondoka kwa sababu mama yako ndiye akanipa kazi. Akasema mama kakupa kazi bila kuniuliza kama nani. Wacha tu niingie sasa niongee na yeye. Akaona ni aibu. Movie itakuwaje? Janet akakimbia kwa hasira akiwa anataka kumsimamisha aongee naye, akasema hapana. Anamuuliza mama yake, mbona ukapeana kazi bila kunijulisha? Akasema hapana, hapa ni kwangu. Kwako aje? Hawa ni wezi, unaleta wezi, unataka waniibie vitu zangu, mashini zangu na simu zangu zinaibiwa. Huyo alikuwa anaisikia. Mama kasema twenda ulale tu ukapumzika. Hapana, wacha nikale kwanza, niko na njaa. Upande wa pili tunakutana na mfanyakazi sasa, anamletea chakula. Janet anamwangalia vibaya akasema, hii chakula umeleta kiasi hichi ni ya ng'ombe. Enda upunguze chakula kwanza, mimi sipendi chakula kubwa kama hivi. Huyu mama kaenda tena akasema, mimi nimepunguza tu, jaribu ukale hii chakula nimepunguza. Kasema rudisha upunguze tena, hii chakula inazidi kuwa mingi. Mama akabeba chakula tena akarudisha huko, akaenda akapunguza. Janet amekasirika sana, hataki mazoeo sasa na maskini hapa. Mama akarudisha chakula akasema, mtoto wangu nimerudisha chakula ndio hii. Asante sana, enjoy. Akasema we umepunguza ama umeongeza chakula? Hii chakula gani ukaniletea? Punguza mara mbili kama hichi. Mama kaona tu ni aibu, akarudisha tena chakula huko jikoni, akaenda akajipunguza. Vipi? Kumbuka kufinya neno subscribe. Akarudi akasema, mtoto wangu, hii chakula tu naona ni mzuri. Kasema hii inazidi kuwa mingi. Akasema hapana, hapana, hii sio mingi. Kasema jaribu ukale basi uone kama mimi ndio nitajua sasa kiasi nitakuwa nakupatia. Kasema hapana, mimi nimekosa appetite. Chukua hii chakula sasa utoe hapa uende uondoke. Unaonekana kama hii ni mchafu tunanipikia chakula. Hapa Janet akasimama kaondoka zake. Mama kaona aibu. Kumbe sasa hapa upande mwingine huyu mfanyakazi mwingine alikuwa anayasikia. Vipi sasa kuhusu hii movie? Akawa anamwambia mami, mimi naona tu tumechoka hapa. Naona tu tuondoke. Mama kasema hapana, we jaribu tu nyamanze. Mama alikuwa ananiambia kuwa sasa mtoto yake yule Janet anakuanga mkali sana. Wewe usione vibaya. Kumbuka kufinya neno subscribe, bonyeza alama ya kengele ndio pate video zetu kwa haraka. Upande wa pili tukakutana na huyu mzee amelala sasa na huyu bibie. Kana mwambia mimi nataka kuoa mke wa pili. Kasema wa pili kwa nini sasa? Wewe ni mzee, wewe umezeeka unataka kuoa mke wa pili. Kasema mimi tuko na mtoto mmoja tu, nataka watoto wengi mimi kabla nifariki. Jamaa kaye akawa ameingia, anaitwa Hilali. Kasema Hilali, baba yako sasa sijui ako na shida gani, anataka kuoa mke wa pili. Akasema hapana, aoe mke wa pili kufanya nini? Na mimi sijui tu muulize, anataka kuoa mke wa pili wa nini? Mimi namtosha pia. Akasema hapana, haiwezekani, wacha mulale sasa, kesho ndio tuzungumzile hilo. Akasema hapana, mimi nataka umuongeleshe. Akasema hapana, mimi niko na stress, nimetoka kazi, nimechoka, nataka nini, lakini hekaheka zinapanda. Hapa akaona sasa hakuna cha kufanya, akaondoka zake. Upande wa pili asubuhi tukakutana na Janet.
Anamwamsha huyu sasa mtoto. Kasema amuka. Amuka. Wewe unalala saizi, wewe ni mtoto. Hujui kuwa umekuja hapa kwa ajili ya kazi. Unalala tu unaonekana kama wewe ndio mwenye nyumba. Eh? Wewe ndio mwenye nyumba? Kasema hapana. Uko na gari hapa kijiji, hapa town? Kasema sina gari. Wewe unalala tu na kazi yako ni kulala. Amuka uende tu kafanye kazi pale. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona ananiamusha? Eh? Mimi nikatazwa kufanya kazi hapa nyumbani lakini ananiamusha. Sasa akaamka akaenda kupika chakula. Mama wa Janet mwenye nyumba akawa amefika akasema, mbona unapika? Akasema tu nimeamushwa tu nikaambia tu nikuje nipike. Akasema hapana, wewe hujui kupika hata kidogo. Toka hapa uende. Mimi nikakupa kazi wewe. Mama yako akaniambia tu atakuleta hapa utakuwa umelala, alafu akipata pesa ndio utaenda shule. Hakuniambia kuwa umekuja kufanya kazi ya huku. Toka hapa uende. Wewe unaonekana hivi unajua kupika kweli? Ukabadilisha na hizo nguo kwa sababu zinanukanuka vibaya. Akaona aibu sasa, akazimwa jiko akaondoka zake. Mama akakuja hapa akamwongesha akasema, mbona mtoto wako kaenda kupika chakula na hajui kupika naweka chumvi mingi? Akasema mbona kapika chakula mimi sikumwambia? Kasema tu muongeleshe tu. Mwambie kwa sasa hii ni onyo ya mwisho sasa. Akifanya makosa nyingine itakuwa anamfukuza. Amekuja hapa chumbani akawa analia, mafikirio zinazidi kupanda panda. Kasema kwa nini tukazaliwa kuwa maskini? Mama kaingia sasa ikaeka zikapanda, kasema mbona ukaenda ukapika chakula wewe, si nikukataza nikwambia usipike chakula hapa, mimi nitakuwa napika. Kasema mwanende akaniamsha akaniambia tu mimi niende tu nipike chakula. Mimi nikaenda kajaribu kupika. Kasema hapana, mama yake hapendi ukiwa unapika chakula na mimi napika, lakini anasema chakula changu kiko na mchafu. Akasema sasa mama, tutaenda kwa hii maisha hadi lini? Naona tu hakuna haja ya kushikilia hapa sasa, tuondoke. Mama akamwambia hapana, mtoto wangu, usione vibaya. Mimi nataka tukae hapa tupate pesa kidogo alafu tuondoke. Upande wa pili tukakutana hapa sasa na Janet. Huyu ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Kasema unasoma kitabu mzuri sana. Kasema yeye mfanyakazi unasema nasoma kitabu mzuri wewe kama nani? Kasema si kwa ubaya tu, nilikuwa nataka tuzungumze kidogo tu. Kasema yeye unataka tu kujiunga na mimi kuzungumza. Umesoma wewe? Eh, uko na pesa, uko na gari. Na vile unaonekana hivyo, toka ondoka hapa mbele zangu. Kasema lakini si kwa ubaya tu, nilikuwa nataka tuzungumze. Kasema hakuna mazungumzo sasa na maskini wala. Eh, unasema nini? Toka hapa uondoke. Akamtimua tu akatoka hapo akaondoka. Pande ya pili sasa huyu Janet anaongea na mama akasema, mama, nimemwona kijana nikampenda sana. Tunaongea lakini haingii kwenye mapenzi haraka haraka. Anatoka kwa familia ya kishua. Mama akamwambia usidhani kuwa akupenda, anakupenda lakini watoto wenye wako na pesa ama vijana zenye ziko na pesa hazipendi kuingia mapenzi haraka haraka. Mubembeleze kidogo kidogo tu atakubali, kwa sababu anataka sasa mke bora. Najua wewe sasa mtoto wangu nimekulea vizuri. Upande wa pili tunakutana na huyu sasa Hilali akiwa anatoka shule. Haraka haraka mbele anatangulia wengine. Gari lake limepaki hapa. Amekuja kafika ndani ya gari lake na kulifungua. Kuna mwenye ameita hapa nyuma. Kasema nana kaniita. Kuangalia kaona sasa ni Janet. Kasema Janet, nishakukataza kitambo. Sitaki mazoea na wewe. Kasema kwa kweli mimi nakupenda. Nakupenda sana. Sijui kwa nini mimi mbona unipendi? Kasema hapana. Mimi nimekasirika vibaya sana. Mapenzi yameniumiza sana. Mnataka pesa, mtaki kitu kingine. Kuna wenye wako na pesa lakini kupata mpenzi bora ni kitu ngumu kwao. Akaingia ndani ya gari lake sasa akaondoka zake. Anaona ni aibu sana. Akatembea na miguu, Hilali akaondoka. Upande wa pili tumefika hapa. Hilali anaenda na gari lake, anaelekea chuo. Anamkuta hapa sasa yule mtoto mfanyakazi pale nyumbani. Akasimamisha gari akasema, vipi? Nataka nikupe lift nikufikishe huko mbele. Akasema hapana, akazingua. Hilali akaona ni toba, akasema siku hizi kuna warembo naweza pia lift, wakakataa akasema hapana. Nyumbani sio mbali. Ah, vipi sasa? Ikabidi sasa ondoke na gari lake akiwa na wazawaza. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele. Upande wa pili tunamkuta hapa mama Hilali anawazawaza kinoma, mawazo anazidi kupanda. Mami, mbona unawazawaza vipi? Kasema unaniuliza vipi? Mimi niache tu nipumzike. Kasema niambie mami, si kwa ubaya. Kasema hapana. Kwanza babako kamuuliza kwa nini nataka kuoa mke wa pili. Kasema sijamuuliza, lakini sahi sahi tu ndio nimetoka shule. Nataka niingie chumbani alafu nimuulize. Akinipa majibu nakupa. Hilali akaingia hadi sasa chumbani kwa babake akasema, dadi, bwana swali linamuumiza mama sana. Gani sasa? Ya tunataka kumuoa sasa mke wa pili. Kasema mimi nataka kumuoa, kuna kenye kitanizuia kuwa mke wa pili kwa sababu nimeshamtia mimba mchana hapa mtaani. Sasa baba, mbona si vizuri mama akupenda, si uache basi wachile hapa. Kasema hapana, wewe ni mtoto mdogo, sitaki ushauri yako. Ondoka hapa uende tu na kufanyia kila kitu hapa nyumbani, usilenge mambo ya watu wakubwa sana. Hilali akaona tu ni aibu sana, akasema lakini dadi, naomba tuongee. Babake kwa makasiriko akaondoka zake. Hilali akabaki hapa akawa anajiuliza kama ni wewe unaweza fanya nini? Baba anataka mke wa pili, mama hapendi. Upande mwingine sasa tukakutana hapa na mama. Anatoka kidogo kidogo akawa anaangalia hapa sebuleni. Kuangalia sasa kamkuta yule amekaa kwenye kiti zake akasema mimi nilikukataza sana. Kitambo kitambo hivi nikwambia usikalie kiti zangu.
Unachafua kwa nini? Akasema hapana, nilikuwa nafanya usafi tu nikasikia tu mgongo unaniuma tu nikajaribu kukaa kidogo. Akasema hapana, unachafua. Ha, we toka hapa ondoke haraka haraka. We unakaa tu hapo. Mwambie mama yako akuje tu afanye usafi, kiti zangu umezichafua. Unanukanuka vibaya, hujui kuoga. Akasema mami, nimeogelea tu nikajipaka na mafuta tena. Akasema hapana, naomba tu ondoke hapa. Akasema usinione vibaya tu na mama usimuone vibaya. Tulikuwa tunafanya usafi hapa sisi nyote. Akamuondoa hapa, akaona ni aibu. Akasema na siku nyingine. Hapa mama yake akaitwa tu akuje kuona makosa mwanae aliyefanya. Akasema harakisha kuja hapa nikuonyeshe. Tena ulete na maji ukuje ufanye usafi kwa hizi kiti zangu kwa sababu umechafua vibaya sana. Mama akakuja akasema, tangu umeingia hapa si nilikuwa nawaambia sitaki mkalie kwa kiti zangu. Akasema hapo sili. Akasema sasa mbona mnakalia sasa kwa kiti zangu? Akasema wewe mbona unakaa kwa kiti za wenyewe kama nani? Akasema hapana, nilikuwa napumzika kidogo, mgongo ulikuwa unaniuma. Akasema leta maji ufanye usafi hapa kwa hizi kiti zangu. Akasema mtoto, mtoto, mbona sasa unaniaibisha hapa? Nikwambia usijaribu hata siku moja ukalie kwa kiti zao. Mama akaomba msamaha, akaondoka, akaleta maji akakuja kufanya usafi kwa hizi kiti. Unaonaje hii familia sasa? Inalinga sana, inadhani iko na pesa. Inalinga vibaya muno. Mama akakaa pale akaongojea tu aone kama anakuja kufanya usafi pale. Anaingia chumbani mwanaye anafikiria vibaya sana, akasema, mami, mbona tumekuja kufanya kazi kwa hii nyumba? Naona bora tuondoke kuliko kuteswa sasa na kuanzishwa matusi kila asubuhi kila asubuhi. Mama ikabidi ambembeleze mwanae, mwambie kuwa sasa ukitafuta pesa kuna wakati mwingine unafaa kunyenyekea tu uone kama unaweza pata pesa. Kasema hapana mami, mimi naona tu ni vibaya huku, nataka tu niondoke kwa sababu nimeshachoka. Mwana anapita hapa kanitusi, mama anakuja kanitusi. Naona tu unadharauliwa na wewe ni mama yangu ukanizaa tumboni. Mimi naona hakuna haja ya kushikilia sana. Mimi nataka tuondoke tuache hii kazi. Mama kasema hapana, tulikuwa tumekaa kwa muda mrefu bila kupata kazi. Tumefanikiwa kidogo. Bora hapa tunapata chakula, tukapata maji, tukapata mafuta, tukapata kila kitu. Tukitoka hapa kwa hii kazi tutakufa bure, hatutapata kitu chochote. Mwanaye akakubali kumsikia mama yake, akasema mami, wacha tuendee kidogo, lakini mimi ni kama naona tunadharuliwa sana kama maskini, mbona sasa? Mama akasema kwa ukweli tumezaliwa tu tukiwa maskini, baba yako alifariki, sasa unataka nikusaidie nini? We nyamanza basi tuone kama tunaweza pata pesa kidogo hapa ndio tuondoke. Akamkumbatia mwana, akaona hakuna jinsi nyingine ya kuenda. Upande wa pili tunamkuta akituma tu kununua chakula. Anaenda wapi sasa? Amefika hapa, kumbe sasa yule alikuwa amemfuata na gari. Akasema okay, kwa kweli nimeona penye ameingia, nitamkuta huko ndani. Vipi huyu jamaa ataingia? Hajagundua kwamba kwa sasa hapa ndani ni kwa kina Janet. Janet alikuwa anapenda huyu jamaa sana, lakini huyu jamaa hapendi Janet. Mama yake kufika hapa akamkuta huyu kijana. Kijana akasimama kwa heshima akasema, mami, asante sana kukuona, nimefurahi kukuona siku ya leo. Akasema nimekujia mwanao. Akasema yeye, kumbe ni mwana wangu. Akasema yeye, mimi nimeona siku moja tu nikaona tu nimfuatilie nijue ni wapi anaishi. Akasema kaa kwanza tuongee, mbona unaongea haraka haraka kama unataka kutoka unaenda kwenda wapi? Akasema kwa kweli huku mpata hapa ameenda shule. Akasema ameenda shule. Mwamba akaondoka zake. Mama akawa anajisikia akasema, ah, haha, kumbe anahisia na mwana wangu. Mwanangu akawa ananiambia kuwa anampenda yule kijana. Ameniambia kuwa anaitwa Ilali. Na mwanangu akaniambia upande wa pili sasa kamkuta huyu mfanyakazi. Akasema habari, kwa kweli tu nilikuwa naongea na mama yako. Akasema mama yangu, ako huko sebuleni. Akaniambia kuwa umeenda shule, kumbe uko huko. Akasema hapana, wewe sio mama yangu. Mimi ni mfanyakazi wa hapa. Yule sio mama yangu, yule ni mama mwingine. Akasema acha niondoke kwa sababu akiona nikiwa naongea na wewe itakuwa kitu ngumu sana. Akaondoka. Helali anawazawaza. Mtoto akamsimulia mama yake akasema kuna kijana ameingia hapa akaniambia kuwa ananipenda. Nikutana naye siku moja akiwa anaenda na gari. Akasema ukamwambia nini sasa? Mimi nikamwambia kuwa sipendani. Upande wa pili huyu mwamba karudi hapa. Amekuja akiwa ameleta zawadi. Anaipa nani sasa? Kumbe ameleta zawadi kwa ajili ya mama yake. Akasema sitaki vizawadi zako. Vipi? Umeongea na baba yako? Nimeongea na baba akaniambia kuwa atamuoa mke wa pili. Ameshamtia mimba. Haezi kataa. Upande mwingine tukakutana hapa sasa na Ila akiwa kwenye gari. Janet anakuja haraka haraka akasema, mimi naona tu gari langu ni kama limezingua tu limeharibika kidogo. Si unipe lift basi unifikishe huko mbele kidogo. Na nimejua kwamba kwa umekuja nyumbani lakini hukunipata. Akasema nimekuja wapi? Mimi sikukuja nyumbani kwako. Nani akakuambia? Kaingia ndani ya gari, wachane nayo maneno ya ovyo ovyo. Akaingia ndani ya gari. Hii ni siku yake ya furaha kwa sababu ameona jinsi ya kutongoza. Nani anatongoza? Mrembo ndiye anatongoza kijana. Anaendea na gari lakini hawazungumzi hata kidogo. Upande mwingine akawa anajaribu tu kumwongelesha akasema, hapa ni kwenu? Akasema hapa ni kwetu. Akasema niliwahi fika hapa kwa hii sehemu. Na kumwambia kuna binti anaishi humu ndani. Akasema kwa ukweli kuna binti humu ndani. Nimefika hadi nikaongea na mama yako. Ati mama yangu? Nikaongea naye.
Akasema mbona mama hakuniambia hivyo? Mbona hakuniambia? Akatoka ndani la gari. Akasema si ukuje basi tuingie. Akasema hapana, siingie, mimi niko na kazi mingi leo. Janet amekasirika kwa sababu amejua ya kwamba kuwa yule mfanyakazi wako nyumbani anaongea na huyu jamaa. Amekasirika akasema, mfanyakazi yako wapi mami? Mfanyakazi yako wapi? Akauliza mfanyakazi mgani? Hapa akakuja akasema mimi niko hapa, niko hapa, ama sio mimi? Nimefanya kosa gani? Akasema unaongea na Helali. Helali mgani? Mimi simjui. Kuna jamaa ameingia hapa. Akasema yes, aliingia tu akaniongelesha kidogo tu akaondoka. Akasema lakini si kuongea naye vitu mingi sana. Akasema sasa mbona unanionea wivu kwa nini? Akampiga kibao, akamwacha kibao. Mama akawa ametokea akasema mbona upiga mtoto wangu kwa nini? Akampiga, akampiga. Haya ni madharau kwa hii nyumba. Akaona ni aibu. Mama akamsongea Janet mwana akasema, vipi? Hapo sasa mfanyakazi mama akawa ametokea akasema, mtoto wangu mbona unalia, kipi kimetokea? Akasema nyamanza, nyamanza, nyamanza. Useme maneno mengi tutafukuzwa hapa. Akasema ni ana akamupa ujasiri mtoto wako maskini, akampiga mtoto wangu. Mama akamwonyesha alama za kumwambia nyamanza, nyamanza. Itakuwaje hapa kwa hii nyumba? Upande mwingine tukakutana na huyu baba akasema, mimi ni lazima niwe mke wa pili. Akasema mbona wewe mke wa pili kwa nini? Mke wa pili ni wa nini sasa? Mimi nataka tu, mimi nakutosha tu mimi mwenyewe. Wewe umezeeka, uko na mtoto mmoja. Uko na shida gani? Si ukae tu tuzungumze tuone. Nimejua kuna binti ukamtia mimba hapa. Akasema nimemtia mimba. Nataka nimlete humu. Akasema hapana, hata ishi hapa. Mwanaye Helali akawa anasema mami, mimi naona hakuna haja tu ya kuendea tu kubishana na baba. Naona tu mwache afanye vile anataka kwa sababu mkibishana itakuwa ngumu. Upande wa pili mfanyakazi akiwa anaita juice akagongana na mama mwenye nyumba. Sema samahani, samahani mami, ni kwa bahati mbaya tu nilikuwa nakuletea ka juice ukakunywe. Kasema hapana. Hivi unanichukuliaje kama mimi ndio bosi lako? Kasema wacha tu nikupanguza. Kasema hapana, usiendee kuichafua tena. Upande wa pili tunamkuta hapa chumbani, amekasirika, ameshapata maamuzi, anataka kuondoka. Ghafla mama yake akaingia akasema, mtoto wangu, mbona unakaa kama unataka kuondoka? Akasema mami, mimi nimechoka sasa na madrau ya hapa, wananidrau sana. Sema mtoto wangu, jaribu tu unyamanze, tuone kama tunaweza pata pesa kidogo ndio tuondoke. Unaondoka hatujalipa sasa na mshahara wa mwezi mmoja itakuwaje? Tutaenda na nini? Utapata wapi tiketi? Akamubembeleza mtoto akakubali. Upande mwingine tukakutana na huyu mwamba anaongea na mama Janet. Kwa kweli nataka binti yako awe mke wangu kama inawezekana. Akasema hakuna shida tu hapo, nimekubalia. Upande wa pili tunakutana na mama Helali anaongea na rafiki yake akasema, mimi naona sasa huyu mwanaume ananitesa, anataka kufunga ndoa sasa na mke mwingine. Akasema hapana, haiwezekani. Vipi? Amejua kwamba kwa sasa yule Helali sio mtoto wake. Baba yote alikuwa anaongelea hapa sasa sebuleni, alikuwa chumbani akawa anasikia akasema, kumbe Helali sio mtoto wangu. Mbona sasa huyu mama kanidanganya? Ilikuwaje? Kumbe ni mtoto wa nje ya ndoa. Kumbe baba Helali hajafanikiwa kupata mtoto hata na siku moja. Ni kusema tu mashini imekwama, haifanyi vizuri. Asubuhi asubuhi mapema sasa baba Helali akaamuka akasema, mimi nataka uniambie nani baba wa mtoto wangu? Akasema hapana, mimi ndio mtoto wako. Akasema hapana, mimi nimeenda hospitali tu nikapata deni nikakuta yeye sio mtoto wangu, ile siku nilikuwa nimekupeleka. Mama akashtuka ghafla akasema, umejuaje? Helali alianza kupaka akasema, dadi, mbona unanikana mimi ndio mtoto wako? Mbona unanikana saa hii? Mama akasema kwa ukweli wewe huyu sio mtoto wako, kwa ukweli mimi sitaki nikudanganye. Helali akaona toba. Lakini naomba msamaha kwa sababu mashine yako imeharibika, haiwezi kupeana mimba. Helali akachukua maamuzi makubwa sana, akaenda kumtafuta yule mrembo alikuwa anataka. Huyu mrembo ametoka pale pale alikuwa anafanya kazi, wakawa na mudrau na mama yake. Wameanza maisha mapya. Hapa sasa ndio upendo inaendelea. Finya neno subscribe. Chao chao.